E bwana, mambo vipi? Natumai ujambo mahali ulipo. Ikiwa bado hujasubscribe, naomba usubscribe, ushare, ucomment pamoja na kulike. Kwa jina naitwa Paul Kaskile Saidi. Leo bwana, nimekuja tena nikiwa kama wiki mbili sijaonekana, ni kutokana tu na majukumu ya hapa na pale ya kimaisha. Lakini pale tunapopata muda lazima tuje ili tuweze kuzungumza yale yanayojiri katika ulimwengu wa leo. Leo mada yetu inazungumzia au tutalenga sana watu ambao wanamiliki nyumba nchini Marekani. Kumiliki nyumba ni hatua kubwa sana nchini Marekani ambayo si kila mtu ambaye anaweza kupiga hiyo hatua ikiwa hajielewi. Kitu cha kwanza ambacho mimi naona ni kwamba ukifika Marekani unakuta taarifa mpya ambazo ulikuwa hujawahi kuzisikia kwa sababu umekuja katika mazingira mapya. Ni kwamba kuna taarifa ambazo utatoka nazo huko ulikotoka, na ukija hapa kuna vitu fulani fulani ambavyo ulitoka navyo ulikotoka utavipunguza, na kuna vingine hapa utakuja kuviongeza. Nikiwa namaanisha kwamba kila mahali unapopiga hatua ina maana kuna mazingira mapya. Sasa basi, unakuja mahali hapa, tunaongelea Marekani. Hii video itakusaidia wewe ambaye upo Marekani na wewe ambaye unayejiandaa kuja Marekani. Umefika Marekani, umefanya kazi, umepiga kazi kwa kujituma. Mungu amekusaidia, umekuwa na malengo. Mwisho wa siku ukamiliki nyumba. Kitu ambacho narudia tena ni hatua kubwa sana. Na kwanza niseme tu kwa watu wote ambao wanamiliki nyumba nchini Marekani, saluti yenu hiyo, kwa sababu ikiwa ni wanawake, nyie ni wanawake wa shoka, na ikiwa ni wanaume, ni wanaume kweli kweli, kwa sababu sio rahisi kumiliki nyumba Marekani. Lakini taarifa ya leo itakushangaza kwa sababu baadhi ya watu ambao wanamiliki hizo nyumba, shida na kuja sasa kuzitengeneza hizo nyumba hizi ziendelee, ili ziendelee kuonekana kama walivyozichukua. Nikiwa na maana kwamba yani kwamba kulinda ile nyumba, kuifanyia usafi ile nyumba, kuiweka katika mazingira ya kwamba hata kama akihitaji kuiuza kama alivyonunua yeye, isiwe na vitu vingi vya kurekebisha. Swala hili nimeliona kwamba watu wengi wamefeli. Pointi ya kwanza, nataka niwaambie watu kwamba nyumba mnazonunua sio nyumba kwamba itaishi milele. Ni nyumba ambayo inahitaji kurekebishwa muda baada ya muda ili ionekane kama ulivyoichukua. Kumbuka, mimi sina nyumba, lakini taarifa tunazo. Taarifa tunazijua kwamba huwezi kupewa nyumba ambayo haijachunguzwa na haijarekebishwa vitu ambavyo vilikuwa vimeharibika. Ikimaanisha kwamba mazingira ya mtu anapopaishi, ina maana inatakika kwamba mtu aishi mazingira salama, kwamba ikiwa taa haiwaki irekebishwe, ikiwa floor imeanza kufanya sijui nini irekebishwe, ikiwa rangi imeanza kufifia ipigwe rangi nyingine tena. Kitu ambacho mimi nakiona kwa wamiliki wengi wa nyumba hususani katika jamii yetu. Ndugu zangu, mimi nimetembelea nyumba nyingi sana, lakini nimegundua kwamba mnavonunua nyumba hamkumbuki kwamba nyumba inahitaji marekebisho. Sawa, unaweza ukaniambia kwamba kurekebisha nyumba ni gharama, haina shida. Nafikiri kabla ya kuchukua nyumba kuna vitu, kuna elimu ulipewa kwamba hiki kikifanya hivi unatakiwa ufanye hivi, hiki kikifanya hivi unatakiwa ufanye hivi. Na tukienda mbali sana, walio wengi wana insurance za nyumba zao.
Kwa nini hizo insurance zisitumike kwa kurekebisha nyumba ambazo tunaishi ndani yake? Nimegundua kwamba watu tumetoka katika mazingira ambayo hatujazoea hiki ninachokisema hapa, kwamba unatakiwa urekebishe nyumba. Unatakiwa uangalie nyumba yako, dirisha imeshakuwa na itilafu, rekebisha dirisha. Sijui unaangalia kuna vyuma vimeharibika kwenye mlango, unatakiwa urekebishe. Watoto wanachora maukutani, unatakiwa upige rangi ili nyumba yako iendelee kuonekana ni nyumba kama vile ulivyoikuta. Usiwe ni mtu ambaye unaishi kama upo Ulaya lakini kama uko Afrika. Na sijasema Afrika kwa ubaya, kwa sababu hata Afrika kuna watu wanaishi vizuri, watu wenye uwezo wao hawezi kutamani kuja Marekani ama kwenda Ulaya. Wanaishi vizuri na mazingira yako safi. Nimekuja kugundua walio wengi wamemiliki nyumba, sio kwa ubaya, wamemiliki nyumba lakini hawakuwahi kujua namna ya kufanyia usafi nyumba yake. Wengi wamemiliki nyumba hawajajua jinsi gani ya kurekebisha nyumba yake ili ionekane ipo kwenye standard ile aliyoikuta. Ameikuta nyumba inanukia vizuri, ameikuta nyumba inang'aa, lakini baada ya mwaka ile nyumba inaanza kubadilisha mazingira aliyoyakuta. Watu wamesahau. Malengo ni kwamba uweze kukumbuka kwamba nyumba tunazonunua Marekani ni nyumba hatununui kwa pesa zetu, kwamba tunatoa pesa mfukoni tunanunua. Nyumba inayonunulika Marekani inanunuliwa kwa mkopo. Ina maana benki wananunua, wanatoa pesa yao, alafu benki wanabaki wao wanakudai ili ulipe deni lao. Sasa basi, ikiwa watu wengi wanachukua hizo nyumba kama investment, basi tuweze kutunza kile ambacho tunaamini ni investment, kwa sababu tukihitaji kukitoa, yani kukiweka katika soko, kiwe na value, kiwe na thamani kubwa ambayo kila mtu akiona nyumba, kila mtu akija kama mteja atamani na atoe pesa ambayo inayohitajika ama wewe unayoitaka kulingana na vile mnavyoziuza nyumba ama kununua. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, maana tunaongelea tu mazingira, ina maana jinsi gani ya kutunza nyumba yako. Jambo la pili, kuna nyumba unaweza ukaenda unakuta nyumba huku mbele unaweza ukaitamani, lakini nyumba nyingi Ulaya zinaua. Ina maana huku mbele barabarani, na kuna nyumba unaweza ukaenda ukakuta nyumba nyingi, yani kuna majani, utafikiri kwamba upo shambani. Nikimaanisha kwamba wamiliki wa nyumba wao wanaona mbele kwa sababu ndiko watu wanapopaona, lakini kule nyuma wanasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Majani yanajaa. Hasara ambayo tunaipata sasa, maana majani yakiota utopenda kukaa kule nyuma, utapaona pachafu, na pakiwa pachafu ina maana hata wadudu watakuwepo pale, wataingia. Na tumeshashuhudia kuna nyumba nyingi tumeona nyoka, kwa sababu watu wanaotunza misitu katika ua zao. Sasa basi, ni muda wa wewe kuelewa kwamba kufanya usafi haufanyii serikali tu, kwa sababu wasiofanya usafi kuna wale wanaopita, wale wanaoitwa bwana mazingira, wanafanya inspection yao. Wanapopita wakikuta kwamba mara nyingi wanapokuta kwamba wewe majirani wote wamekata majani yao, lakini wewe ukati, wanakutumia barua, na wakiona mara kwa mara wanakupiga fine. Wengi wameshapigwa fine, hawasemi tu, na bado wanaendelea kuwa wazembe kutunza nyumba zao. Mimi nakuomba tu kwamba unaweza ukafanya kitu kinachoitwa Kupangilia kwamba baada ya mwezi mmoja wewe ndo unajua kwamba baada ya muda gani majani yako yanakuwa yanaota na kuonekana vibaya. Unakuwa unajiwekea muda kwamba baada ya muda fulani natakiwa nikate majani kwa sababu isiniletee shida mimi, alafu nisipigwe faini. Nikimaanisha kwamba wewe usipokata majani, ina maana kwanza unaweka mazingira yako sio salama kwa afya yako, pia serikali watakufuatilia kwa sababu unavunja sheria. Kateni majani nyuma ya nyumba. Hata kama una garden, maana wengi wameweka garden, wamelima kule nyuma, wamelima mchicha, wamelima sijui tembele, wamelima vitu vingi, sio mbaya, lakini tunza mazingira yako kwa afya yako na pia kwa kuiogopa sheria ya nchi. Jambo la tatu, tunaongelea tu mazingira ya nyumba. Ndugu zanguni, niwaambie kitu ambacho labda hamkijui, na inawezekana mnakijua, labda mnakijua lakini mnakipuuzia. Nyumba yoyote ile, nyumba yoyote ile isipokuwa safi, hata wageni wanakuwa watu ambao wanaogopa kula chakula sehemu ambapo pana uchafu. Hata kuomba maji mgeni anaogopa kwa sababu anaona mazingira sio salama. Kuna watu ambao sijui wanawaza nini. Kuna haya mazoea ya kubandika vitambaa kwenye maukuta. Wanabandika vitambaa mpaka wanaficha sehemu za madirisha, wanaficha na milango. Ukiingia ndani nyumba inakuwa giza mpaka uwashe taa. Ukiwa msimu wa joto, mazingira ya nyumba zetu huku tunazijua, nyumba za huku Marekani, tunapika umo umo, tunakula umo umo, tunaenda choo humo humo. Sasa basi, mfano wewe umechoma samaki wako kwa muda fulani. Ukiwa unachoma samaki au unachoma nyama, kuna harufu ambayo inatapakaa ndani ya nyumba. Ile harufu ile inatakiwa iondoke katika zile sehemu ambazo zimeachwa za nyumba zilizo wazi, ili harufu itoke nje. Lakini wewe umebandika vitambaa vyako kila mahali, sehemu watu wanapokaa, mahali watu wanapokaa ili wale chakula. Wewe umeweka dining room, sitting room, kila mahali umeweka vitambaa. Ukiingia ndani ya nyumba unapigwa na kitu ambacho kinaitwa harufu ambayo ina joto ndani yake. Sasa hilo joto ambalo utalikuta ndani ya hiyo nyumba, utahisi kwamba ni kitu ambacho hujawahi kukiona, hujawahi kukisikia, hujawahi kukihisi katika maisha yako. Unaweza ukachanganyikiwa, utashindwa kusema kwa sababu wewe ni mgeni. Unaweza ukahisi aibu, unaweza ukaona aibu, lakini kitu ambacho umekisikia ni kitu kibaya. Jamani, kubandika vitambaa ni hiari ya mtu, lakini kwa ushauri wangu, nyumba nyingi kuna vitu vingi vya kubandika katika nyumba zetu na nyumba zionekane ziko vizuri. Kuna soko zinaitwa Home Goods. Mkienda Home Goods mtakuta vitu vingi wanauza vya kupamba ndani, sio yale matambara mnayoyaweka alafu mnaficha sehemu zote za uwazi ambazo hewa inatakiwa iingie ndani na itoke nje. Huu ni muda wenu wa nyinyi kuweza kurekebika, kwa sababu kitu ambacho kinawatesa watu ni kwamba watu hawataki kujifunza.
Na hata kama mimi nafanya video hii, kuna wengi watakosoa. Lakini mimi sijafanya kwa nia mbaya. Mimi nafanya kwa nia ya kusaidiana tu.